Viongozi hao wamesema kuwa zipo bajeti zilizopangwa kwa ajili ya marekebisho ya baadhi ya miundombinu kwenye mitaa yao ikiwemo shilingi milioni 4, lakini fedha hizo zimeishia mikononi mwa mtendaji, jambo linalochelewesha maendeleo licha ya kuhoji mara kadhaa bila hatua kuchukuliwa.
Changamoto imekuwa ni kubwa sana mpaka inipe hata usingizi. Na ushirikiano katika kata hii imekuwa ni tofauti. Mtendaji hatupi ushirikiano wowote dhidi ya matatizo yoyote yanayotokea kwenye kata husika. Kwa mfano vifusi hivi tumevifuatilia zaidi ya mara 5, zaidi ya mara 10 na kumhoji. Kwa siku kawaida tunaijua ODC ndio inapitisha matumizi kwenye mfuko wa kata. Lakini yale matumizi ya Kisarika uchukue ile hela kuweka kwenye akaunti yake, hakuna ODC wote wenye vitu waliokaa kuidhinisha ile hela ingie kwenye mfuko wa mtendaji. Kwa hiyo mtendaji ile hela ameichukua ni kama vile ujanja ujanja umeingia, kwa sababu mimi najua hela yoyote ya serikali katika kata inakaa na ODC, na ODC ndio inaazimia ile hela itoke ifanye jambo aloazimia. Lakini mpaka sasa hivi hatujui alitoatoaje ile hela kuingia kwenye akaunti yake binafsi. Kwa sababu ndio bado tuna akaunti ya kata, tunakuwa na akaunti ya kata alafu basi mtu mwingine anachukua binafsi ile hela. Inaleta ukakasi. Tunasema ile hela inaweza kuwa amekula bila kujingatangata wala kuongea uongo. Mtendaji wetu ile hela atakuwa amekula, ndio maana anatuchenga. Mfano jambo kama hili analiona yeye mwenyewe, hii kata haina shule, haina chochote. Baadaye tuazimie tunafanya nini? Watoto wetu wa shule wapite. Mawasiliano yamekatika upande huu na upande huu huku. Imekuwa ni kero mpaka tu anasema kwa nini sasa tulitengeneza ili nani kalavati? Kama ni kazi imekuwa ni kero namna hii, bora tubomoe kungebaki wazi maji tu yapite vile, kama watoto wa shule wabebwe, lolote litokee. Maana unapomtengenezea mtu kitu anataka kimpe manufaa. Sasa unamtengenezea mtu kitu akipi manufaa. Kwa hiyo kwa kweli tuna mtendaji wa ajabu sana.
Tulirekebisha kivuko hapa, tukaambiwa wanatoa kwa Rukwaru wakuja kujaza hapa, ambayo na bajeti ilishapangwa milioni 4. Tukaambiwa kwamba upande wa Mairiva tutatoa vifusi 5. Sasa vile vifusi 5 mpaka na leo ni mwaka huu umeshaanza mwingine hapa, tunaona vile vifusi hapa, wananchi wanavuka kwa shida. Inabidi tena mpaka saa nyingine hapo nakuja kuchukua tena majembe na mabeleshi hapo kujaza udongo ili wananchi waweze kuvuka hapa. Lakini bado hapajakidhi mahitaji ya wananchi wetu hapa. Kwa hiyo hapa juzi kuna mtoto alianguka hapa akapigiza kichwa sana. Kale kule kalipigiza kichwa akapasuka kichwa hapa. Kasababisha tuje tuhangaike tena kuweza kujaza jaza hapa. Sisi tulikuwa tunaomba ile bajeti iliyopangwa ya milioni 4 vifusi 5 Mairiva, tulikuwa tunaviomba ili wananchi wetu waweze kupita kwa amani.
Ni kweli kwamba wananchi wanalalamika kuhusiana na hichi kivuko. Hii kalavati tulijenga tena kwa nguvu ya wananchi, lakini katika mikutano yetu ya ODC tulikuwa na bajeti ya milioni 4 kwa kila kata. Hiyo milioni 4 kwa kweli ilitoka kuanzia mwaka jana, tukaambiwa kwamba mfumo ulikuwa usomi vizuri, lakini mwaka huu wakasema kwamba hiyo mifumo imeshafunguka. Lakini cha kushangaza, baada ya kufuatilia fuatilia tukaambiwa hiyo pesa ilihamishwa kwenye akaunti ya kata kwenda kwenye akaunti ya mtendaji wetu wa kata ambaye anaitwa Kisarika, Joakim Kisarika. Sasa kinachoshangaza ni kwamba inawezekanaje akaunti ya kata ikahamishwa kwenda kwenye akaunti ya mtendaji binafsi, kwenye akaunti yake binafsi. Hiyo kidogo imetuletea kero, na tulianza kufuatilia, na kuna barua yetu tulipeleka kwa mkurugenzi tukaacha masijala, lakini mpaka leo hiyo barua haijajibiwa na hatujui mwisho wake unakuwaje.
Baadhi ya wananchi wa mitaa hiyo wamesema kuwa watoto na watu wazima wamekuwa wakipata adha kubwa wanapopita eneo hilo, ikiwemo kuanguka mara kwa mara, na hivyo wanaomba hatua za haraka zichukuliwe.
Kero kubwa hili daraja hapa mnavyoliona, tunateseka wamama, watoto pia wanateseka, watu wazima, wengine wanavunjika mpaka miguu kwa ajili ya hii kero ya hapa. Hatujaona chochote tulichofanyiwa kwenye hili daraja. Ni bora wasingetengeneza wakatuwekea hili, kwa sababu serikali imenyamaza ni muda mrefu, mpaka leo hii hawajawahi kututengenezea. Hakuna majibu ambayo yanaeleweka, majibu hayako sawa, kwa sababu hatujui. Oh, subirini subirini, kila siku tunasubiri, hatuoni mafanikio. Ni muda mrefu sana, watu walikuwa wanapita, magari yalikuwa yanapita, toyo zinapita, watu wanapita bila shida. Hata kama kero ilikuwepo ya maji sawa, maji yalikuwa ni mengi, yanafika hata huku, mvua zikizidi sana, watoto wanapita na miguu, wanavuruga maji, wengine tunawavusha. Lakini sasa hivi toka imewekwa hii, sasa kero tunaona kama imezidi sasa.
Nilikuwa naomba serikali watusaidie hapa kwenye hii daraja, watusaidie kuweka karokaro ili watu waweze kupita na gari ziweze kupita na watoto pia. Watu kama mimi hapa siwezi kupita kwa kweli, Na hali yangu kama hii siwezi kupita, maana ile daraja wasingeweka tu, maana kipindi kile ilikuwa bado hajawekwa, watu walikuwa wanapita, magari yanapita. Kwa sasa hivi gari hazipiti, pikipiki hazipiti.
Kuna mama alikuwa anapanda hapa juzi akaanguka, kavunjika mguu. Kisa hizi kwarukwaru zenyewe unazoziona hapa ni kwamba mwenyekiti anakuja kwenye nyumba zetu anaombaomba kama nani, tunabidi tu labda kama tumevunjavunja nyumba ndo tunamsaidia hizi. Na sisi tunashangaa tunatoa kodi, lakini hatuoni chochote kinachoendelea. Yaani tunaona badala ya daraja lijengwe ili tupate mawasiliano mazuri ndo kumezidi kuwa ni tatizo. Ili hata kipindi ambapo kulikuwa hamna hata daraja magari yalikuwa yanapita, mawasiliano yanapita vizuri, lakini hapa kama juzi, yani juzi tu ndo wamekuja kuweka hizi nani hapa kidogo, kulikuwa hapapitiki kabisa. Tunataka hapa tuje tuwekewe moramu au watengenezee barabara nzuri, mawasiliano yapitikie vizuri.
Hata hivyo, jitihada za kumpata mtendaji wa kata ya Sakina kujibu tuhuma hizo hazikufanikiwa, kwani kwa njia ya simu alieleza kuwa yupo ziarani.
Niko kwenye ziara ya halmashauri tatu za nani za ajira Dar es Salaam.
Ndio. Ah, sasa kulikuwa kuna
Na sasa niko kwenye ziara, siwezi nikaongea na wewe kwa sababu niko na viongozi.
Gladness Kwero, ST Bongo, Arusha.
The Bantu, The Bantu.